بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa tunaendelea na majalisi zetu zinazozungumzia albid'a fi din. Kwenye darasa yetu ya jana tulisoma kaida mbili. Kaida ya kwanza ilikuwa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan, ambayo ni maneno ya sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini pia tukafafanua au tukaifafanua kaida hiyo kwa maelezo ya al-Imam Imamu Dari al-Hijra Imam Malik rahimahullahu ta'ala pale aliposema man ibtada'a bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallama khana ar-risala. Yoyote mwenye kuzua bid'a yoyote akaiona kwamba bid'a hiyo ni nzuri, basi atakuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefanya khiana katika risala. Nayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimeitimiza kwenu nyinyi neema yangu, au nimeitimiza juu yenu neema yangu, na nimeuridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Kisha akasema, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, basi lile ambalo halikuwa dini katika wakati huo haliwezi hivi leo kuwa ni dini. Tukafafanua tulivyofafanua, kisha tukaingia katika kaida ya pili, kullu ibadatin mutlaqa thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'ammin fala yajuzu taqyiduha bizamanin mu'ayyan au makanin mu'ayyan au sifatin mu'ayyana au bisababin mu'ayyan au adadin mu'ayyan بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه. Kwa haitafaa kuifunga ibada hiyo kwa wakati maalum au mahali maalum au idadi maalum au sifa maalum au sababu maalum. Kwa sifa inaleta dhana kwamba huko kufunga au kufunga kwa aina hii Ndiyo makusudio ya sheria, pasi na kufahamisha dalili al-am juu yake. Tukapiga na mifano, tukasema kuna baadhi ya athar na baadhi ya aqwali za ahlul ilmi na mifano wanaoipiga ndio takiwa ichukuliwe iwekwe hapa. Hapo ndio itakuwa tumeitendea haki mifano hiyo. Mfano, tukataja kisa cha Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wakati alipowakuta watu wamekusanyika msikitini na mawe yao wakimdhukuru Allah kwa pamoja, yeye akawapinga. Sasa ili tutoe kuwa Abdullah bin Mas'ud amepinga dhikri, ni lazima tukubali kaida hii kwamba hawa walichukua ibada ambayo ni mutlaka wakaifunga kwa namna fulani, kiasi ambacho mwenye kuwatazama ataona kana kwamba sheria imekusudia hivi ilipoamrishwa wafanye dhikri, basi waliamrishwa wafanye kwa mtindo huu, kitendo ambacho hakikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakataza kwa hilo. Kwa hiyo huo ni mfano wa kila jambo linalo jambo ambalo liko katika sheria tumeamrishwa tulifanye, lakini sisi tukaliwekea namna na mitindo ambayo sheria haikutuambia. Jambo kama hilo halitafaa na litaingia katika mafungu ya bid'a kwa kaida hii. Sasa leo nitazungumzia jambo kubwa wanalolidai baadhi ya ndugu zetu katika kuziasisi na kuziendeleza baadhi ya bid'a, lakini pia tutazitazama kupitia kaida hii. Nalo ni jambo la alfarah wassururu birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa mahabbatuhu wa ta'dhimuhu, jambo la kufurahika na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumuadhimisha. Suala la kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na suala la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na suala la kumuadhimisha yeye sallallahu alayhi wasallam ni dinun nataqarrabu biha au qurbatun, hizi ni qurbat nataqarrabu biha ila maulana jalla wa ala, nataqarrabu biha ila almaula jalla wa ala. Hizi ni ibadati na ni taa, ni mambo ya ibada, tena ibada kubwa kwa kiasi ambacho ikikosekana kwa mtu katika moyo wake, ikawa hana chembe ya mahaba na taadhim na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kadhalika hamfurahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine anachukia ujio wake na risala yake, sisi hatuna shaka juu ya kwamba huyu mwenye tabia hii ni kafir. Sisi ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun ambao tunafuata madhhabi ya salaf, madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, tunaamini kwamba yoyote asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo ni kafir, na yule ambaye hamuadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala adhimishi sunna zake na mafunzo yake kwamba huyo ni kafir. Kadhalika yule ambaye hafurahiki na ujio wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala yake, huyo atakuwa ni munafiki, anamchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ndio tunaloliamini. Kwa yoyote atakayemtuhumu mtu kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amemtuhumu kwa jambo zito la kufuru.
Kwa hiyo madai haya yanahitaji kuthibitishwa kwa adilla za kisheria. Kwa nini wewe unasema maneno haya kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa lipi? Una vigezo gani? Kama huna vigezo vya kumfanya kuthibitisha kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu kwamba umezungumza maneno ya uzushi mkubwa. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Aliyefanya hivyo atakuwa amejibebea buht. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, fanya uzushi mkubwa kabisa na madhambi yaliyo wazi kabisa. Lakini imekuwa ni lugha nyepesi rahisi katika ndimi za watu, hasa pale tunapokuwa tumetofautiana katika baadhi ya mambo. Jambo mtu amelikuta jambo fulani au amezoea tangu zamani jambo fulani kwamba watu walifanya, wala hana dalili nalo, pengine ana shubuhati tu, akazing'ang'ania shubuhati hizo akaona kwamba ni dalili, au vile alivyolelewa pengine hata dalili hana, lakini kasikia sikia tu watu wasema fulani kasema, fulani kasema, lakini ukimwambia alete adilla za kisheria katika hilo hana. Kwa hiyo anawatuhumu watu kadhiban wazura. Kwa hiyo suala hii ni nukta ya kwanza muhimu, suala la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuadhimisha na kufurahika naye, kumfurahikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na wala sio mambo ya ada, kama vile mtu kufurahika kwa kupata mtoto, kwamba ile si ibada, ni jambo la kiada tu. Allah amekuruzuku, amekupa mtoto, amekupa watoto, wafurahi mwenyewe. Ile ni furaha ya kikawaida ya kibinadamu, wafurahika. Ukimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyokupa, utapata thawabu kwa ile shukurani yako kwake. Lakini haiitwi kwamba kule kufurahika kwa kupata wewe mtoto basi ni ibada, la, ni jambo la kawaida tu la kiada. Au umepata jambo fulani katika mambo ya kilimwengu, Allah amekukunjulia katika riziki, pengine umepata kazi baada ya kuwa huna, umefanikiwa katika biashara yako, umefanikiwa katika masomo yako, umepata kadha wa kadha, au umeondokewa na jambo kadha wa kadha katika mambo mabaya yanayokusumbua, ukafurahi. Ile ni furaha ya kawaida ya kibinadamu, haifungamani na ibada. Lakini kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada na sio ada. Anayekwambia hii ni ada, basi ujue huyo anataka kuipindisha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Si ada, ni ibada, na ni wajibu kwa kila Muislamu anayemwamini Allah na siku ya mwisho ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam na amuadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wake na kwa vitendo vyake na kauli zake. Kauli yoyote utakayotoa ya kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufrun wa ridda, ni kukufuru ukatoa kauli ya kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yule atakayempatikania, mambo atakayokuwa ndani yake, yakiwa ndani yake yeye, basi atakuwa amepata ile ladha ya iman. Ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake. Kwa hiyo ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake, au kuliko nafsi yake. Wanapenda zaidi, anapendeza zaidi kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake. Ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, kuliko mzazi wake. Hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, kuliko mzazi wake na mtoto wake na watu wote. Na siku moja Umar radhiallahu ta'ala anhuma alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Hakika mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Umar, bado ya Umar, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko nafsi yako. Akamwambia tena, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe zaidi kuliko nafsi yangu, kuliko kila kitu na kuliko nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa sawa Umar. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye ithar ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nafsi zetu, tumpende yeye kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, kuliko tunavyokipenda kila kitu. Mahaba ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kumpenda Allah kisha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitu ambavyo vinashika na nafasi ya kwanza kwa Uislamu, ni ibada. Sasa basi, kama ni ibada mambo haya, kuna moja ya mambo mawili. Kwanza tuache hawa ambao wanatutuhumu mathalan, wakasema kwanza wakatuita hawa mawahabi, na hawa mawahabi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wana vigezo vyao. Sisi tuache na mambo yao, sisi turudi katika adila za kisheria na kujadili yale ambayo wale wameyasimamia. Je, hayo ni katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni mambo tu watu wameamua kuyabuni ili wawatweze watu wengine? Sasa tulisema kwamba leo tutaangalia biidhnillahi alkarim kuhusiana na jambo hili kupitia hasa kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya. Al-Mawsu'a Al-Yusufiyya ni ya bwana mmoja mwenye asili ya Sham huko, akiitwa Sheikh Yusuf Khattari Muhammad. Yusuf Khattari Muhammad mwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati as-Sufiyya. Humu ndani ameeleza mambo mengi yale yote ambayo au asilimia kubwa ya mambo ambayo sisi tunayazungumza na kuyaona kwamba hayako sawa, kwamba hili ni bid'a au hili ni katika shirki. Yeye ameyataja mambo hayo na kuyatetea, kuonyesha kwamba mambo haya yanafaa, na akataja na baadhi ya vitu vinavyoonekana kuwa ni dalili kwake dhidi yetu sisi, kwamba hizi ni dalili zake dhidi yetu sisi. Kwa hiyo ni silaha anawapa jamaa zake masufi, asufia. Kwa hiyo sufi yeyote kama ni talibu ilmi, ustadhi kwa mahali fulani, mwalimu, shekhe kwenye mji fulani, basi atumie kitabu hiki, kitamsaidia katika kutoa adila ya kuyatetea hayo mambo kwamba yafaa. Na kweli chatumika hiki kitabu, kwa sababu tutasikia katika baadhi ya madaris hapa Tanga na maahidi za kisufi chasomeshwa hiki kitabu, kimesomeshwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, wanasomeshana na wakiambia, bwana, ukikisoma kitabu hiki ukazijua dalili zake zilizomo humu, Wahabi hawezi kukuchezea. Kwa hiyo wao wanakitumia kitabu hiki, wanakisomesha katika baadhi ya maahidi zao, wasomesha wanafunzi wao dalili zao wao masufi ili wajitetee. Bali siku moja nilipata makta ya sauti ya mmoja katika watetezi wa bid'a, Bwana Ustadhi Muhammad Eid Abu Eid, alipokuwa akizungumzia kuhusiana na swala la Maulid, alikitumia hiki kitabu na anaonekana alikuwa yuko nacho, akawa anawaonyesha watu kwamba kitabu hiki akakisifia sana, lakini yeye akawa anazungumza kwamba mtu huyu ni Myemen, shekhe kutoka Yemen. Nadhani kidogo ndio kapitwa, huyu si Myemen, tufahamu, huyu ni Msham, mtu kutoka Sham huyu. Hoja haiko kwamba atoka Shamu, atoka Yaman, Atoka Hijazi, atoka Iraqi, atoka Masri, la, si hujja. Lakini yeye tu kama alipitwa kwa kila mara akariri hivi, na akawa anawataka mawahabi nao kama wana uwezo watunge jibuku kubwa kama hili la kumradi huyu, manake ameandika kitabu kubwa namna hii. Sasa wao kama wanao uwezo basi nao waandike kitabu kubwa kama hili katika kuwaradi. Nadhani ni mambo tu ya kufuatilia. Kama akiwa amefuatilia ataona namna Ahlus Sunna wal Jamaa walivyokuwa na nashati ya kuandika. Vimeandikwa vitabu vikubwa kuliko hiki. Hapa kakusanya mambo mengi humu kwenye kitabu hiki, maudhui tofauti tofauti kazitaja kwenye kitabu kimoja, nadhani takriban maudhui 20 si 20, karibu maudhui 30 na kazitaja kwenye kitabu hiki kimoja. Ndio maana kitabu limekuwa kubwa, lakini wenzake waandika kitabu kikubwa zaidi kuliko hiki. Tazungumzia maudhui moja tu, na vipo tutakuonyesha pia vipo kwamba hili kitabu hili limeandikwa kwa sababu kuzungumzia bid'a ya maulidi tu, hakuna kitu kingine kikubwa kuliko hiki. Sasa sisi hatushindani kwa ukubwa wa vitabu kwamba hiki kikubwa sana, hiki kidogo. Yanayoangaliwa ni yale yaliyomo ndani yake katika dalili. Je, uliyotaja yana mashiko, dalili za sawasawa au la? Alhasil, nataka kusema kwamba hiki kitabu kimeenea na kiko mikononi mwao, na wao unapoona wanatatiza tatiza sana, basi ujue maegemeo yao ni kwenye kitabu hiki. Pamoja na kwamba mwenye kitabu hiki mengi katika anayoyazungumza na yeye pia kanakili, tena mara nyingine wala hasemi kachukua wapi, lakini sisi tunajua kwamba haya kayachukua mahali fulani bila kusema, na hii inakuwa si katika usawa sawa katika mambo ya kielimu. Hizi zinaitwa ni khianatu ilmiya, khiana katika elimu, au wengine wanaita sariqa. Wachukua maneno ya mtu, wachukua weka kwako kwenye kitabu chako, kana kwamba ni maneno yako wewe, kumbe ni maneno ya mtu mwingine. Sasa ilikuwa haki ni kuyanasibisha maneno kwa mwenyewe, hiyo ndio sawa sawa. Huyu bwana hasa katika mlango huu uliozungumzia al-Maulid, kaika namba 4 al-Maulid, kaandika hivi kuanzia ukurasa wa 135. Maneno mengi aliyoyanukuu hapa ameyanukuu kutoka kwenye kitabu Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya cha Muhammad Alawi al-Maliki. Muhammad Alawi al-Maliki ambaye ni sufi mmoja mkubwa, alikuwa yuko Makka. Muhammad Alawi al-Maliki. Sasa nataka tupitie baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo hayo ni suala la kufurahika, kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonyesha kwamba ni jambo lenye faida. Na wao hivi wanavyofanya kile inapofika katika masiku haya ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, wakapiga ngoma, wakacheza, wakaimba, wakafurahika, wakarukaruka, kuonyesha kwamba wanafurahika kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo wanaasili nalo, si jambo la kuzuazua, na ni jambo litawasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ushahidi wa kwamba jambo hili litawasaidia, katika ukurasa wa 136 anasema innal ihtifala bil maulid an-nabawi, innal ihtifala bil maulid an-nabawi ash-sharif ta'birun 'anil farahi was-sururi bil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hakika kusanyika kwa ajili ya mazazi ya mtume mtukufu ni kuelezea furaha kumfurahikia mtume al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Waqad intafa'a bihi al-kafiru bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa hakika amenufaika na hilo, amenufaika kwa hilo kafiri ha? Kwa sababu yake sallallahu alayhi wasallam. Faqad jaa, kwa sababu imekuja, annahu yukhaffafu an Abi Lahab, kwamba hufanyiwa takhfifu Abu Lahab. Huyu Abu Lahab huyu ambaye imekuja Qur'ani sura nzima Suratul Masadi ikimsema vibaya, tabbat yada abi lahabi wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na ameangamia yeye pia. Qur'ani imeeleza wazi kabisa kwamba ameangamia. Huyu Abu Lahabi huyu ambaye ameambiwa kwamba ameangamia, wanasema kwamba amenufaika kwa sababu ya hilo la kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu imekuja kwamba yeye anafanyiwa takhfifu. Abu Lahabi anafanyiwa takhfifu kila siku ya Jumatatu bisababi itqihi lithuwaibata jariyatihi, kwa sababu ya kuacha kwake huru, kumwacha kwake huru Thuwaiba ambaye ni mjakazi wake. Bisababi itqihi, kwa sababu ya kumwacha kwake huru lithuwaibata jariyatihi, Thuwaiba mjakazi wake. Lamma basharatuhu biwiladati almustafa sallallahu alayhi wasallama, wakati alipompa bishara yeye ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaweka namba mbili pale, akataja hapa chini kwamba hadithi akhrajahu al-Bukhari, akataja na juzuu na ukurasa, kisha pia wasuhaili fi ar-Rawd, yani Rawd al-Unf, alafu wa Fath al-Bari. Angalia hivi vitabu katika azwi wana dhaifu kubwa sana, dhaifu kubwa sana katika azwi. Nasallallahu alaihi wasallam. Tuache haya. وقال أسمى وقال إمام القراء الحافظ شمس الدين ابن الجزري، نعم سمى إمام ومقراء الحافظ شمس الدين ابن الجزري رحمه الله تعالى في كتابه عرف التعريف بالمولد الشريف. أنا أمسمى نين قد رؤي أبو لهب بعد موته في النوم، alionekana aliotwa Abu Lahabi baada kufa kwake usingizini. Faqila lahu ma haluk, akaulizwa akaambiwa ni ipi hali yako? Faqala fi nnari, akasema mimi niko katika moto. Illa annahu yukhaffafu anni, isipokuwa kwamba mambo yalivyo ninafanywa takhfifu mimi kulla lailati ithnain, kila usiku wa Jumatatu, bi'itaqi Thuwaibata, kwa sababu ya kule kumwacha huru kwangu Thuwaiba, indama basharatni biwiladati nabii sallallahu alaihi wasallama, wakati aliponipa bishara mimi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa biirdaiha lahu, na kwa sababu ya kumnyonyesha yeye Thuwaiba, kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faidha kana, sasa nasema faidha kana Abu Lahab al-kafir, akiwa huyu Abu Lahab mkafiri, alladhi nazala alquranu bidhambi, ambayo imeshuka Qur'ani kwa kumsema vibaya, kumtaya, ndio yukhaffafu anhu aladhabu kulla lailati ithnain, kukhafifishiwa yeye adhabu kila usiku wa Jumatatu, bisababi farahihi bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kufurahika kwake na kuzaliwa mtume au mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama halu almuslimi almuwahhidi min ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, basi ni ipi hali ya muislamu wa umma wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi surra bimaulidihi, ambaye amefurahishwa kwa sababu ya kuzaliwa kwake, kwa sababu ya mazazi yake. Wayabdhulu ma tasil ilayhi qudratuhu, na anatoa kile ambacho kinafikia uwezo wake, fi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, katika kumpenda kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu sayakunu lahu ajrun adhim inda Allahi azza wa jalla, hakika yeye atakuwa ana yeye ujira mkubwa mbele za Allah azza wa jalla. ويقول في ذلك الحافظ شمس الدين محمد بن ناصر الدين الدمشقي، na anasema kuhusu hilo الحافظ شمس الدين محمد بن ناصر بن ابن ناصر الدين الدمشقي، إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا، Fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu biahmada masruran wa mata muwahhida. Akataja maneno haya ya Shamsuddin Al-Hafidh Shamsuddin Muhammad ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, asema idha kana hadha kafiran, atakapokuwa huyu ni kafiri, jaa dhammuhu, ni kafiri ambaye kumekuja kusemwa kwake vibaya, bitabbat yadahu, kwa tabbat yada abi lahabi wa tabba, imesemwa vibaya kwamba fil jahimi mukhallada, kwamba atakuwa katika jahim, katika moto wa jahim, hali ya kuwekwa milele. Ata annahu fi yaumi lithnaini daima, imekuja kwamba yeye fi yaumi lithnaini daima, katika siku ya Jumatatu, daiman yukhaffafu anhu, anafanywa takhfifu yeye, lisururi bi Ahmada, kwa sababu ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama dhannu bilabdi alladhi, basi ni ipi dhana kwa mja ambaye kana umruhu, umekuwa umri wake, bi Ahmada, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masruran, ni mwenye kumfurahikia, umri wake wote amfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mata muwahida, na akafa hali ya kuwa yeye ni mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Akaendelea, aliendelea nayo, wa innahu sallallahu alaihi wasallam kana yuadhimu yawma maulidi. Hili tutaliangalia baada ya maelezo kuhusiana na nukta hii. Je, haya aliyoyasema sahib al-Mawsu'ati al-Yusufiyya yana ukweli gani? Ni kweli Abu Lahabi atapunguziwa adhabu siku ya Kiyama wakati atakapokuwa motoni, au anapunguziwa adhabu mpaka hivi sasa, tangu wakati ule mpaka sasa mpaka Kiyama, kwa sababu ya hayo yaliyotajwa? Je, ni kweli Abu Lahabi alipewa bishara na Thuwaiba juu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Je, ni kweli Abu Lahabi alimwacha huru Thuwaiba kwa sababu ya kumpa bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utasemaje kwamba hapana, na tumeambiwa kwenye Sahihul Bukhari maneno haya yapo? Kitu cha msingi ni kurudi katika Sahihul Bukhari na kuyatazama maneno haya. Je, ni kama walivyosema mabwana hawa? Kwanza maneno haya ameyanukuu neno kwa neno kutoka kwenye kitabu Ad-Dhakhairul Muhammadiyya cha Muhammad Alawi al-Maliki kwenye ukurasa wa 267, lakini hakusema chochote, kama vile maneno yake kaandika yeye, kumbe yeye kayanukuu kutoka kwenye Ad-Dhakhairul Muhammadiyya ya Muhammad Alawi al-Maliki ukurasa wa 267. Maneno hayo yapo, na wengi wanafanya namna hiyo, ndio mtindo wao. Bismillah.